Kwa jina naitwa Zena Bakari Ndemele nani. Naiomba serikali ya Tanzania, jinsi tulivyoathirika binadamu sisi au nini wananchi wake wa Kidogozelo, kijiji cha Kidogozelo, mabamia yanakauka, hatuna hata ile maji ya kusema labda tutapata vimaji tupate kumwagilia. Kwa hiyo tunakuomba Rais, mzazi wetu, mlezi wetu, utuhurumie japo kwa mwezi tupate japo wiki moja kumwagilia au wiki mbili. Tunaomba sisi wananchi wako tunateketea. Kuanzia leo, yani hata siku mbili tatu waichukue, utaambiwa Kidogozelo huko kuna watu wamekufa njaa. Mabamia yameathirika vibaya mno. Hakuna hata kusema labda maji. Yani tunaomba shukrani Mwenyezi Mungu, utusaidie Rais, utusaidie Rais. Viumbe wako tunateketea au wananchi wako tunateketea, utusaidie. Mama chonde, jinsi tulivyo, watoto wanashindwa kwenda sekondari kusoma, watoto wanashindwa shule ya msingi kusoma, wote wako nyumbani njaa. Hivi ninavyokuambia watu wanalalia uji, wanaamkia uji, na sengine pale hata uje upate unaenda kuomba kwa jirani alokuwa mwenye duka, nikope bwana uji hapo nipate robo. Mwenye duka anakuambia utalipa nini? Kwa hiyo ombi langu, naomba mtusaidie. Sisi wananchi tunateketea Ruvu Kidogozelo.
Kwa jina naitwa Zena Sultani Mindu, mkazi wa kijiji cha Kidogozelo, kata ya Vigwaza, halmashauri ya Chalinze. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, sisi ni wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga. Sasa hivi agizo lako ulilitoa sisi tumelitii mpaka dakika hii. Mheshimiwa Rais, kwa kata hii ya Vigwaza, kijiji cha Kidogozelo, siku yote utasikia wananchi wa Kidogozelo wamekufa na utasikia wanafunzi wa kijiji cha Kidogozelo hawatoenda shule, si ya msingi si ya sekondari, kutokana na hali yetu duni. Kilimo chetu tunachotegemea kimaisha, kukimu ndani chakula ndio hiki. Mwezi wa kwanza watoto wanahitajika kwenda shuleni, sasa hivi tumeziwiliwa kumwagilia mboga mboga. Watoto nadhani Januari hawatokwenda kuripoti shule ya msingi. Tunakuomba tusaidie Mheshimiwa Rais, ulie usikilize kilio chetu, kisikilize kilio chetu sisi wananchi. Tunakuomba chonde chonde, asante.
Kwa jina naitwa Omar Mwichande Ndekio, mkazi wa kijiji cha Kidogozelo, kata ya Vigwaza, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, sisi ni wakulima wadogo wa mboga mboga kutoka kijiji cha Kidogozelo. Leo hii tumekusanyika hapa kukuomba Mheshimiwa, hali zetu za chakula zimekuwa ngumu kwa sababu kwamba tumepewa tamko tusimwagilie. Hivi tumekiri na tumelipokea, hatujamwagilia. Hii ni wiki tatu sasa, mboga zetu zinaathirika. Hivi tunakuomba Mheshimiwa, tuhurumie na sisi, kwani endapo kama tutakosa basi tuna hatari kubwa ya kushindwa kusomesha vijana wetu. Wengine wako sekondari mpaka sasa hivi tunashindwa kuwalipia ada, wengine wanataka shule ikifunguliwa waende shuleni. Hivi basi tunarudia tena Mheshimiwa, chonde chonde chonde, tusaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asante.
Kwamba wasimwagie maji katika bonde mto Ruvu. Lakini pamoja kwamba serikali ilitamka kwamba wananchi wa bonde la Ruvu wasiendeleze kumwagilia wala kutumia ile maji ya Ruvu kwa niaba ya kimwagilio, lakini serikali yangu kwa pamoja kwa kuwatetea wananchi wangu nitafuata taratibu za kuandika barua kupitia kwa mkurugenzi, kupitia kwa mtendaji kata wa kijiji, mtendaji kata pamoja na mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, baadaye iende kwa mkuu wa wilaya, pamoja na hapo iende kwa mkuu wa mkoa ili wasaidie wananchi ambao waliko kijiji cha Kidogozelo. Kwenye kata hii ya Vigwaza ina vijiji 10, lakini kijiji cha Kidogozelo ni kijiji mojawapo ambacho kinacholima kilimo cha umwagiliaji. Na mpaka hivi sasa toka alipotoa maagizo Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na waziri mkuu kwamba wasimwagilie maji bonde Ruvu, wananchi wangu bado wanaathirika sana na mazao ambayo walilima, kwa sababu hii ndio uti wa mgongo. Wanapata pesa kwa niaba kuendeleza maisha kwa niaba ya familia, ambazo na wanafunzi ambao walifaulu shule za sekondari, na hivi sasa hivi ndivyo tatizo kubwa linalokuja hilo. Kweli tamko serikali wameelezea kwamba wao wasiendeleze kumwagilia maji, lakini pamoja na hivyo, lakini kwa wananchi wangu Kidogozelo walisikitika sana kwa kuona kwamba hili lishakuwa kama kweli wanafanya ubaguzi, kwa sababu sasa hivi sisi ndio tunategemea kilimo chetu cha bamia. Kwa hiyo hili moja kwa moja nitaomba serikali iwasaidie japo wafanye wiki mara moja.